Asilimia kubwa ya watu leo katika maisha tulionayo wana kitu kinaitwa self gain. Wana kitu ambacho kwenye kila eneo wanataka kunufaika. Mwanadamu leo anataka anufaike kwenye kila eneo. Mwanadamu tuliye naye leo hawezi kuwa na mahusiano yasiyokuwa na manufaa. Akiwa na rafiki atahakikisha ana rafiki ambaye kesho na kesho kutwa atamfaa kwa dhiki. Akishagundua huyu rafiki hawezi kumfaa kwa dhiki, anamuignore. Maana siku hizi mtu hawezi kuwa rafiki yako mpaka awe ana uhakika una nini unaweza kuofa kwenye maisha yake. Maanake wakigundua kwamba you have nothing to offer, wanaanza kukupotezea. Siku hizi watu wapo kwenye faida kwenye kila eneo. Mahusiano, anataka mahusiano ya faida. Utaweza kumsaidia nini kesho? Utakuwa na kipi kesho? Kwa hiyo nikawa nawaambia watu, kwa mantiki hii, watu wengi ambao ni matajiri na watu wengi ambao wana uwezo ama wana huduma fulani katika maisha yao, hawa watu si rahisi sana kuwatambua marafiki wa kweli, kwa sababu wamezungukwa na watu ambao ni wahitaji, si watu wanaowapenda. Watu wengi sana wapo makanisani leo. Unaweza ukadhani kwamba hawa watu wanamtafuta Mungu. Unaweza ukainua mikono ukamshukuru Mungu kwamba hakika Yesu anajikusanyia makundi mengi ya watu. Watu wanaamua kumfuata Yesu sasa. Ukaanza kuona hii ni movement mpya. Lakini kumbe unaweza ukakuta katikati ya watu 10,000, 20,000 waliomfuata Yesu pale wakawa ni watu hata 100 wasifike katika watu 20,000, ila wengine wote wamefuata miujiza, wamefuata vya Yesu, hawajamfuata Yesu. Kwa hata kama utaona wanalia na kububujika, wanalia kwenye kiwango cha kupokea. Lakini kupondeka, nimesema ni unyenyekevu unaokupeleka kwenye kiwango cha kutokutamani wewe kupokea, bali Mungu atukuzwe kupitia wewe. Kwa hiyo hata mahusiano baina ya mwanadamu na Mungu, mwanadamu amekaa kwa mfumo wa faida. Sasa niende ndani kidogo. Sisi kama kanisa, sisi ni bibi harusi. Mungu wetu yeye yuko nafasi ya mume ambaye ni bwana harusi. Sisi ni bibi harusi. Haleluya. Sasa kama ulishawahi kusikia anazungumzia ukahaba katika ulimwengu wa roho, ni pale ambapo bibi harusi ambaye ni kanisa kama mwanamke anaamua kumtafuta Mungu kwa sababu ya mali, kwa sababu ya faida. Ni sawasawa na wewe unaoa mwanamke, mwanaume uliyeko hapa, unaoa mwanamke, alafu yule mwanamke anakubali kuolewa na wewe kwa sababu ya shida. Niliwahi kukwambia hiki kitu, sijui kama kinashikiliwa hapo, ni kwamba ndoa sio rescue mission. Nikakwambia usimuoe mwanamke, kijana unayenisikia, kwa sababu ya shida zake. Kwa hiyo ukamhurumia, ukaamua kumuoa. Na mwanamke usitamani kuolewa kwa sababu una shida. Uwe na uhakika kama kuolewa kwako chanzo ilikuwa ni shida, siku shida zikiondoka, ndoa itapoteza thamani. Hautaona faida ya kuendelea kukaa na huyo mume kwa sababu shida zilizokufanya ukaolewa zimeisha. Ndivyo ilivyo kijana, utakapooa mwanamke kwa sababu umemhurumia ana shida, shida zake zikiisha, wewe na uhakika yule binti hawezi kukaa na wewe. Wapo sasa hivi hali tulio nayo, mabinti wanaolewa kwa lengo la kupata. Hawezi kuolewa na mwanaume ambaye anajua hawezi kuofa chochote kwenye familia yake. Na ndio maana binti ukipeleka mchumba, swali la kwanza utakaloulizwa ni mchumba wako anafanya kazi gani, anajishughulisha na nini. Hawatajihusisha na mambo yake ya imani, anasali wapi, anaabudu Mungu yupi. Swala la imani siku hizi limekuwa la mwisho. Swala la kwanza, anafanya kazi gani, anajishughulisha na nini. Maana yake hata wazazi wanatamani mtoto aende kwenye ndoa ambayo itakuwa ina return, yaani binti yao atakuwa anapata kutoka kwa mume. Ndio hapa ninakuja kugundua asilimia kubwa ya wanaume Na moja kati ya neno ambalo huwa wanalitumia kujihami katika mahusiano huwa ni, je, siku nikiwa sina fedha hautaniacha? Miaka ya nyuma kulikuwa kuna nyimbo zilikuwa zinaimbwa za Bongo Flava, wanasema, je, utanipenda mimi nikiwa fukara, siku sina nana, je utanipenda? Manake wanaume walikuwa wanaishi kwa mashaka. Je, utanipenda siku nikiwa sina chapa? Siku nimechacha mimi nimekosa fedha, je utanipenda? Wanaume wengi walikuwa wanahoji, je, hautaniacha ukaenda kwa wenye fedha na magari? Ndio ulikuwa msemo kipindi cha nyuma. Mwanaume anaingia kwenye mahusiano na binti mrembo mzuri, lakini moyoni mwake ana hofu ya kuachwa muda wowote. Na ndivyo Mungu na yeye alikuwa na hofu ya mwanaye kumwacha, mwanaye ambaye ni kanisa, kwamba kuna siku anaweza kageuka akamwacha. Na ndio maana kuna mahali Mungu anajihami kwenye amri 10, anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako mwenye wivu, usiwe na miungu mingine. Maana ni kama mwanaume kusema kwamba usiwe na wanaume wengine. Kwa nini? Anajua wanaume wa nje wanakuaga wanahonga kwa haraka. Kwa hiyo unapomwacha Mungu kwa sababu hajakupatia ama amekuchelewesha, na Mungu anajua kabisa, mpaka anasema hivyo kwamba kuna mahali utaomba hautajibiwa, kuna mahali utaomba hautapewa, ama atakupa kwa matakwa yake. Kwa hiyo kama umejilengesha kupokea, kuna mahali unaweza ukamwacha Mungu. Na anakuambia usiwe na miungu mingine kwa sababu anajua miungu mingine itakupa kwa wepesi sana, lakini utapata madhara makubwa. Kama mwanaume wa nje akikuhonga na kuhonga sana, lakini atakutumia vibaya, tofauti na mumeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu amekuhonga kwa wepesi, kwa hiyo atataka fedha zake zirudi, kwa atakutumia kama mwanamke wa starehe. Ndivyo ambavyo unapokengeuka na kumwacha Mungu ukaenda kutegemea kwa shetani, kwa shetani hakuna cha bure. Kile utakachokifanya utakuwa unauza nafsi yako kwake, ndipo anakupa, manake anakumiliki yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu kitendo cha kusema ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Na kwanza anasema mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu, usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Manake ni lugha ya kujihami. Mungu anaelewa na anajua yeye ni Mungu mwenye uwezo wa kukupa kila kitu na kukupa kwa wakati wowote. Lakini kuna mahali kwa sababu yeye ni Mungu, utamuomba kitu kingine atanyamaza, kuna kingine atakupa kwa maelekezo yake na vile anataka yeye. Hiyo ndio inampa yeye uungu. Kwa hiyo anakuandaa, utakapoona sijakupa usiniache. Manake kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anamwandaa mwanadamu asiingie kwenye mahusiano na Mungu wake kwa lengo la kupata kitu. Usiwe na mahusiano kwa lengo la kupata faida. Usiende kanisani kwa sababu unataka uponyaji. Nenda kanisani kwa sababu unamtaka Mungu mponyaji. Usiende kanisani kwa sababu unataka kutajirika. Nenda kanisani kwa sababu unamtaka Mungu tajiri. Oh, hawajadaka. Hamna kitu kizuri sisi wanaume unapokutana na mdada, mmetoka ile first date, mmetoka out, mmeenda kula chakula mahali, labda ni dinner ama ni lunch mahali, halafu ukaamua kumpa chochote, alafu yule dada akakwambia sikiliza, sijakupendea fedha, nimekupenda wewe kama ulivyo. Alafu unaona hizo fedha anazirudisha. Au wakati mwingine kuna wadada wengine wasanii anajifanya kama akakasirika, anakwambia hivi unanionaje kwanza? Wanichukulia mimi malaya au? Alokuambia mimi najiuza nini? Alokuambia mimi nimekuja kwa sababu ya hela. Mimi bwana, mimi sitaki hela zako, mimi nakutaka wewe. Wanaume vichwa vinakuaga hivi hapa. Haleluya. Unajua nimepata mtu. Ingawa kwa kweli wanaofanya hivyo siku hizi ni sanaa. Anakuset. Lakini kiuhalisia mwanaume yoyote akikutana na mwanamke wa vile wakiwa kwenye mahusiano ya uchumba, Mwanaume huwa anabwaga moyo, anajiachilia, anajua huyu hapendi mali zangu, ila ananipenda mimi mwenye mali. Sasa kuna watu wamepoteza unyenyekevu na mioyo yao haijapondeka, wamekuwa wapigaji, wamekuwa ni mademu wa mizinga, wamekuwa ni Wakristo wa mizinga. Wanaingia kanisani wanakwenda kumchuna Mungu. Kwa wakimwimbia praise and worship, wanaabudu na kububujika. Unaona wanalia, Mungu mwenyewe anawaangalia, anajua wewe sema tu, unajifanya kunikoga na kunipamba hapo, umekuja unataka uponyaji, shida ndo zimekuleta. Yaani unamwanzia Mungu mbali, unampanga, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni niko ambaye niko. Wakati ulipokuwa na hela ulikuwa huji kanisani, mambo yalikuwa mazuri ulikuwa huji. Niko busy mtumishi, unajua mambo ni mengi siku hizi, mambo yamebanana, hauonekani kanisani. Wakati mwingine unatoka nje ya kanisa kwenda kupokea simu nje, simu ya dili, hela zimeondoka. Sasa unanyoosha mikono unamwambia wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele, wewe ni, unaabudu mpaka na machozi yanakutoka. Mungu akikucheki hivi anajua sanaa. Unakuwa kama kadada ambako kanataka kumchuna mbaba mahali, katasifia mpaka ndevu zake. Yani jamani, yani wewe katampanga, katampanga. Kwa nini? Kanataka chochote kitu. Zile sifa ni za uongo. Sasa nikakwambia moyo uliopondeka ni moyo wa aina gani? Ni moyo ambao mtu anaamua kumtafuta Mungu kweli kweli, si kwa lengo la kupokea kitu kutoka kwake. Anaamua kumtafuta Mungu kwa ajili ya mahusiano yake yeye na Mungu. Yaani hamtafuti kwa lengo la kufanikiwa ama kufaidika.